Habari za wakati huu mtazamaji, mimi ni Dr. Flora nikiwa nakuletea yale yanayokuja mezani kwetu kwenye taasisi yetu ya Nitetee Foundation. Kama nilivyokuwa nikisema na ninaendelea kusema kwamba Nitetee ni daraja tu ambalo linaleta yale mengi yanayopitia kwetu, tunayaleta kwenu na tunasaidiana kuhakikisha tunaokoa na kupunguza tatizo ambalo linampata Mtanzania mwenzetu au jamii iliyotuzunguka. Mtazamaji, kama we ni mfuatiliaji wa makala yetu, utakumbuka kipindi cha nyuma tulikuletea mgonjwa Nezia. Nezia ambaye tulikwenda Musoma, tukamuona, tukaongea naye, tukaongea na familia yake na tukaweza kumchukua tukaja naye Mwanza, tukaanza kukimbizana naye kwa matibabu. Na hii tulisaidiana sisi pamoja na wewe unayenitizama ambaye unaguswa kwa namna moja ama nyingine kuokoa maisha ya Watanzania ambao wanapitia kwetu. Tulimchukua Nezia tukakaa naye Mwanza. Tulijaribu. Naomba nikukumbushe kidogo endapo utakuwa umemsahau. Na kama wewe ni mgeni ndio mara yako ya kwanza kumuona, huyo ndio Nezia.
Yaani mimi nilishtukia kama vile nilichoma mwiba kwenye mguu. Huo mwiba ukapanda, yani kawa nasikia kama vile nimechoma na mwiba ukapanda, ukapanda mpaka tumboni, ukawa unatembea unasonga mpaka kifuani, mgongoni unazunguka. Baadaye ndo huu mguu ukavimba, lakini hapa ulipo mpaka sasa nasikia maumivu, nachoma sana kama vile nakuchoma na sindano.
Dada huyu anaishi na mama yake ambaye hana uwezo kabisa. Na mama yake ameshakata tamaa kabisa, anasema.
Mpaka nimetembea naye mpaka siku nyingi Bweramba wapi ni chenyeji hamuna kazi, na hela imekwisha kwangu. Nimemweka mkononi ya Mungu, asaidiwe na Mungu. Kama ni wewe umetokeza leo, msaidie na roho moja. Mtoto wangu ameteseka na ugonjwa, mimi sina uwezo, nimebaki mtu mmoja peke yangu. Baba yake amekufa tangu awe mdogo wa miaka 2. Hata mwenyewe Nezia asifahamu baba wake.
Mtazamaji, huyo ndio Nezia Maregesi. Nini kimempata? Je, amepona? Anaendeleaje? Hebu tuendelee. Hivi punde nitaendelea kukuletea simulizi ya mgonjwa Nezia.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Tunaendelea na historia ya mgonjwa Nezia. Baada ya sisi kuhangaika na Nezia, tuliweza kupata daktari ambaye Nezia mwenyewe alikuwa anamfahamu na akawa ametuambia kwamba yule daktari ana uwezo wa kumsaidia kwenye mguu wake, kwa sababu daktari yule alikuwa anatumia dawa ambazo ni tiba mbadala na alisema ameshatibu watu wengi. Lakini tuliongea naye na familia ya Nezia wakatupa uhakika kwamba daktari yule angeweza akamtibu Nezia. Hivyo tulitafuta zile gharama ambazo zilikuwa zinahitajika, tukawa tumemlipa yule daktari na akaanza kumtibu Nezia, na Nezia akaanza kuonyesha matumaini ya kwamba alikuwa anaendelea vizuri. Lakini Nezia aliondoka kwetu na akarudi kwao kijijini Musoma. Aliporudi kule kijijini tulikuwa tunaendelea kuwasiliana naye, lakini ilitokea mawasiliano yakawa yamepotea. Hivyo tuliendelea kuhangaika jinsi gani ya kumpata Nezia ili tuweze kujua anaendeleaje na afya yake. Lakini Nezia alikuja kutupigia simu akituambia hayupo Musoma, yuko Tabora. Na leo ghafla Nezia amefika kwetu akiwa yuko hoi.
Hawezi kuongea vizuri, anatetemeka sana. Atatuambia japo kidogo nini kilichotokea. Nezia, pole pole sana mdogo wangu.
Asante. Asante.
Nezia, hebu niambie, leo naona unaumwa na umeniambia umetoka Tabora.
Kipindi naenda kwa huyo baba Tabora, kafika nikaanza matibabu.
Hebu nihadithie kwanza ulivyotoka pa Mwanza kipindi kile ukarudi Musoma ukaendelea na yule daktari. Nini kiliendelea na kwa nini haukuwa unapatikana?
Yaani kipindi natoka hapa kaenda nyumbani, yule daktari alipotea ghafla, sikumuona tena hata kunipigia simu. Kawa nampigia simu aniletee dawa, hakuonekana tena mpaka wa leo hapatikani,
Kwa hiyo ulimtafuta ukiwa kule na haukumpata.
sikumpata.
Na simu yako ilikuwa na tatizo gani? Kwa nini ilikuwa ipatikane?
Simu yangu ilikuwa imeharibika, ilivyoharibika ikaendelea kukaa ndani.
Pole sana Nezia.
Asante.
Kwa hiyo baada ya kukaa kule sasa nini kiliendelea? Kilikuwaje mpaka ukaenda Tabora?
Yaani Tabora, kufika Tabora alikuja baba kutoka Tabora huko kijijini kwetu, akasema hili tatizo anaweza, ndo akanichukua tukaenda naye
Ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
mwezi wa 5 tarehe 25. Baadaye tulivyofika pale kwake akaanza kunipa matibabu, akasema hili tatizo ni dogo, utapona. Hivyo hivyo akaendelea kunipa dawa, naona na mimi mguu naenda unapungua, yale maumivu yakawa yametulia, mguu ukapungua kabisa, ukanywea, na mimi nikawa na matumaini. Lakini baadaye huyo baba, baadaye mguu kaanza tena kuvimba. Huyo baba akaniambia ili tatizo lako naona limejirudia tena, kikubwa zaidi, maana napoangalia hapa mizimu ya nyumbani kwenu imesimama sana. Ndo akaniambia rudi nyumbani ukatambikie ndo urudi. Lakini hivyo hivyo naona hali inazidi kunishinda, nikawapigia simu nikamwambia mama atambikie. Mama akatambikia, akanipigia tena simu.
Alitambikia nini? Alifanyaje?
Yaani alichukua alivyosema yeye, alichukua ni uwele alafu na ulezi akatambikia yeye alivyosema.
Alafu
Alisimama ila asubuhi akawa amesimama pale mlangoni, akawa anaangalia jua linakochomozea. Akaanza kuwaomba mababu wale.
alipewa maagizo na huyo mganga.
Akamwambia hivi, waombe wale mababu, maana wamemuandama sana ili tatizo, maana ilivyobakia limebaki kidogo humo kwenye mguu kuna kitu nataka mguu upasuke, hicho kitu kitoke, lakini mizimu ya kwao inasimama sana, haitaki hicho kitu kitoke. Maana kiendelea kukaa, yani kinataka kiendelee kukaa tu humo kisitoke. Baadaye mama akatambikia, alivyotambikia akasema nimetambikia. Yule babu akaniangalia tena akasema ya kwa mama yako imefunguka, ngoja niendelee kukupa dawa tuangalie upande wa mama. Hivyo hivyo akanipa dawa, akawa ananichanja maji yanatoka, inaendelea kunyauka, akasema yakitoka nakupa dawa ili lipasuke. Hivyo hivyo baadaye tena akaja akaniangalia, akasema mizimu ya nyumbani kwenu upande wa baba yako imegoma sana, navyokupa dawa ya kulipasua mizimu inasimama.
Kwa hiyo Nezia, zile hela nilikuwa nakutumia za kwa ajili ya chakula ilibidi umlipe huyo mganga au ulimlipa na nini?
Ndo nilimpa huyo baba,
Ehe, hebu endelea kunihadithia. Ehe.
yaani hizo hela ambazo ulikuwa unanitumia ndo nilimpa huyo baba. Akasema, akaniambia hivi, ukipona inabidi mnilipe 500,000. Alivyokuwa ananiambia yeye, akasema hizo laki hazina tatizo, yupo dada atanisaidia. Baadaye huyo baba akawa anaanza kuepusha maneno, akasema hamna, huyo dada yako hawezi kunilipa. Naangalia nyumbani kwenu ni maskini sana, hamwezi kunilipa hela zangu. Basi hivyo hivyo nikamwambia kama imeshindikana basi naomba nirudi nyumbani. Ukimwambia babu leo nasikia mguu unaniuma sana, akasema umaskini wenu. Hivyo hivyo nikamwambia hivi, babu usikate tamaa, endelea kunisaidia, yupo dada ambaye ananisaidia. Yule babu akasema hamna, kama sivyo nenda ukatambikie ndo urudi.
Sasa Nezia, Nilipokuja kuongea na wewe kwenye simu kaniambia ulikuwa unaogopa kunipigia simu kwa sababu ulikuwa haujarudi tena huku na yule daktari wa kwanza alikimbia. Kwa nini hukunipigia simu kabla hujaenda huko Tabora?
Na nilijifikiria sana, maana yule mkaka alinizengua sana, yani hata na ile hamu ya kupiga hata simu ikawa hata sina, alafu na pili simu yenyewe ikawa imeharibika.
Ehe, baadaye ikawaje sasa kwa huyu wa Tabora?
Huyu wa Tabora yeye ameniambia hivi nirudi nyumbani nitambikie ndo nirudi.
Nezia, pole.
Asante Daflora.
Pole sana.
Asante.
Nikiangalia huu mguu umeongezeka zaidi ya pale mwanzo. Mbona kama mimi naona tena umeongezeka Nezia? Wewe huoni kama mguu umevimba sana? Umevimba na unatoa harufu. Kwa nini unatoa harufu?
Hata na mimi sijui.
Mtazamaji, huyu ndio Nezia. Nezia anazidi kukutana na changamoto za maisha. Nezia anazidi kupambana na maisha yaliyo magumu kupitia ugonjwa unaomwandama. Lakini Nezia,
Be.
hao watu ambao wamekutibu mpaka leo, we bado unaamini kwamba ulichezewa, si ndio? Kwa nini unaendelea kuamini ulichezewa mdogo wangu?
Maana wanavyonihadisia wenyewe wanasema ni kitu nilikikanyaga njiani.
Ulikanyagaje? Hivi ilikuwaje nikumbushe?
Yaani nilikuwa naenda ziwani nafuata maji. Nikatembea nikasikia kama vile nimejichoma mwiba. Ule mwiba nikavua ndara nikaangaza mwiba, hata sikuuona, hata zile damu hazikutoka. Hivyo hivyo nikaendelea na safari mpaka ziwani. Nilivyokanyaga hivi kwenye maji nikasikia uchungu sana kama vile nimeumwa na nyoka au za nge. Basi nikaruka tena kwenye maji nikasimama tena pembeni. Hivyo hivyo nilivyoendelea tena kusimama, baadaye nikasema hamna, ngoja nichote maji niende tu nyumbani. Nikachota maji nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani nikatoa ile ndoo nikaangaza tena mwiba, hata sikuuona. Kamaliza siku 3 na maumivu, baadaye hayo maumivu yakatulia yakapotea ghafla. Kaendelea kukaa hivyo hivyo, baadaye hatimaye miezi 3 nikabeba mimba ya mtoto. Tumbo likaanza kuuma linakata sana upande wa kushoto. Hivyo hivyo baadaye nikaenda hospitali wakanipima, waliponipima wakasema tumboni hakuna tatizo, labda mimba inataka kutoka. Nikarudi nyumbani nikaendelea kukaa. Baadaye hilo tatizo linazidi tu linazidi, tumbo ukilala usiku nasikia tumbo ni zito kama vile wamekulazia jiwe tumboni. Usiku nilikuwa silali. Baadaye ndo nikaenda kwa mganga wa kienyeji. Huyo baba akaniambia hivi, kuna kitu ulikikanyaga njiani, hicho kitu ndo kimeelekea moja kwa moja mpaka tumboni, kinataka kiasili hicho kiumbe na tumbo lako pia liharibike.
Hapo mguu ulikuwa hujaanza kuvimba?
Ulikuwa hujaanza kuvimba bado. Ndo huyo babu akasema hilo tatizo lazima tulitafutie utafiti, aidha utulie au tuuteremshe. Basi akanipa dawa za kunywa na za kupaka tumbo. Tumbo lenyewe linaendelea kutulia kidogo na mguu na wenyewe unaanza. Kila ilipokuwa kunakucha asubuhi unakuta umeanza unavimba tu, unaongezeka kabisa.
Ulianzia kuvimba wapi?
Yaani ulikuwa unashuka tu wote, ulianzia huku chini. Huku chini ulivyoanza kuvimba ilikuwa inafika ile saa 10 jioni unatetemeka, unatembea, unatetemeka, alafu ukiwa mwekundu.
Huu ni uji ambao unatengenezwa kwa mimea, mboga mboga, lakini kilichoko humu ndani ni mahindi lishe pamoja na mbegu za maboga, mbegu za maparachichi, mbegu za mlonge, majani ya mlonge. Yaani ni vile vitu ambavyo ni mamboga, nikisema mboga za kula zile ambazo nyingine ni tiba. Kwa watoto, mtoto kama hapendi kula unamsaidia. Lakini pia kama mtoto ana shida 1, 2, 3 pia unamsaidia. Lakini kwa watu wazima, kama una mgonjwa ambaye hapendi kula, lakini pia mgonjwa ambaye virutubisho vyake vimepungua, akinywa uji huu anapata virutubisho. Lakini zaidi pia kwa kina baba. Kina baba unajua wengi wamekosa nguvu zao za asili sana.
Hii ni kutokana na kwamba wanakula mafuta mafuta, wanakula vitu ambavyo sio vile vya kianalogi. Wengi siku hizi wanakula vitu vya kidigitali, kwa hiyo wanapoteza zile nguvu zao za asili. Lakini kwetu sisi kina mama pia uji unasaidia sana kurudisha homoni zako ambazo zimeshuka, homoni zako ambazo zimepotea. Kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye huu uji.
Mara mwisho kupima damu alikuwa na damu 7, lakini baada ya kunywa uji nimempeleka sasa na damu 10. Wameniambia ni damu nzuri japo haijaongezeka sana, lakini wameniambia niendelee kumpa kwa sababu alikuwa amenishauri kwamba niwe nampa maini, nyama nyekundu na samaki. Lakini huu uji sio kwamba umemsaidia mwanangu peke yake. Baada ya kusoma mimi pia nikagundua kwamba unasaidia kurudisha hedhi ambazo imevurugika. Kwa hiyo nami nikawa nakunywa ule uji na mtoto. Sasa hivi siku zangu zimerudi kawaida. Na baada ya kupata kwamba kumuona mwanangu anatembea ghafla, nikajikuta narudia hedhi mara ya pili.